Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Mohamed Chande Othman ameutaka wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini RITA kuwajengea uelewa wananchi kuzingatia matumizi ya cheti cha kifo kinachotolewa na wakala huyo. Ntibashima Edward ameandaa taarifa inasoma kwako na Doto Bahem.
Ni nani aijuaye kesho yake? Nani ajuaye ujio wa Israeli mtoa roho? Bila shaka hakuna, kama anavyojiuliza msanii huyu. Unapofika wakati wa mwili kutengana na roho, ni wakati ambao ndugu, jamaa na marafiki huwa katika wakati mgumu. Kwa wengi wao, unapowadia muda wa kwenda kumpumzisha mpendo wao, huishia kutumia kibali cha mazishi kinachotolewa hospitali, hali ambayo inamlazimu jaji mkuu mstaafu wa Tanzania kutoa neno kwa RITA.
Nadhani katika elimu wanafikiri labda ni cheti hichi ambacho mnatoa nyinyi. Kwa wengine wanalalamika, mbona hiki cheti gani hichi cha siku hizi? Makini sana saini mganga nadhani kama pale hospitali. Sasa naona hiki cheti hiki.
Joseph Mwakatobe ni afisa usajili msaidizi kutoka RITA, akabainisha hali ya matumizi ya cheti cha kifo.
Kile kibali kinachotolewa hospitalini ni kibali cha mazishi cha kumsaidia huyu mtu au hawa wapendwa ambao wameondokewa na mwenza wao kuweza kuzifuata zile taratibu husika za kusafirisha kama ni mwili, za kufanya zile taratibu za kuzika, lakini kile sio cheti cha kifo.
Afisa usajili huyo msaidizi kutoka RITA ametoa ufafanuzi huo wakati wa maonyesho ya kuelekea maadhimisho ya siku ya sheria ambayo kilele chake ni hapo kesho Februari mosi mwaka huu.